Wala aibu. Okay, karibu.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Magaoni, tunawapenda sana na Mungu kajalia Magaoni na vipaji vingi sana. Vijana wangu wamekuja kucheza, lakini mmesahau kuwatunza. Unajua watu wa Magaoni wanapenda sana burudani, lakini najitahidi kwamba lazima nikiwepo nao wawepo, ila sasa hivi wanapiga show kwa hela, na ndio maana sehemu nyingine hamwaoni. Nimekuja kumpa maneno mjomba wangu Mariamu kwa niaba ya kesi mjomba wake. Unajua kuongea kwenye macho ya wengi, unajua ni kipaji. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha kumpa maneno kidogo. Na mishukuru sana, shukrani kubwa kwa Mungu. Kilichotukusanya ni harusi ya mjomba wangu Mariamu. Tunayo furaha kubwa. Ninyi wote mliokuja hapa kutuunga mkono, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa malipo yasiokuwa na kikomo. Mjomba wangu Mariamu, unaolewa. Wengi wanapenda kuolewa, wasione kuwa umechelewa ama umewahi kuolewa, mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama mjomba anakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. Kamjali sana mwenzako zaidi ya pacha wako, zaidi ya faraja yako, na ndiyo mshauri wako. Kuna sherehe tatu kwa maisha ya mwanadamu: kuzaliwa, kuolewa, tunamaliza na kifo. Anayependa ufanikiwe kwanza ni baba na mama na ndugu, tufuatie hao wengine so sana. Kupata na kukosa ni mipango ya Manani, so tu leo umekosa, amani toweke ndani. Chunga marafiki ambao wasokuwa na maana, eti leo umeamka vipi, ukiumwa hawaji kukuona. Yale mambo ya kisasa, mume kumshika nyota, hata kukute na bwana we mpole kuongea. Mjomba wangu Mariamu, achana nayo, yana mwanzo mwisho hayana. Kukosea kawaida, hilo uelewe. So kila kosa taraka, tena uiombe kwa mbwembwe. Usikimbilie kuachwa eti ndio jemedali. Huu ni ujinga wa kisasa. Shoga chuo cha ngapi? Usende kuzidisha ufahari, ukapika chakula kingi ukakimwaga siku ya pili tena ukafanya dhahiri. Mjomba wangu, kaishi na majirani, wafanye ndo ndugu zako. Usende kuzidisha sana imani, kachunge bajeti zako. Kachunge sana ya ndani, usende kuyatoa nje. Usende kudharau wazazi wa ndugu wa mume wako, ukachukia ujio wao ikakushinda imani yako. Ndoa sio ndoano, ndoa maelewano, ndoa mapatano. Kwenye ndoa kaonyeshe mfano. Mjomba wangu, mume akasirikiwi kwa kumnyima haki zake. Bora umnyime chai na kipande cha mkate.
Nashanga.
Wakina mama hata kutunza. Yaani watu wa Magaoni mnapenda mambo mazuri mazuri, lakini sasa kutunza. Asanteni, ngoja niishie hapa bwana.
Tena waita leta leta kwa presha, kuna sasa mpaka dingo wana presha.